Kuna usemi unasema kutojua sheria ni kosa kisheria. Kauli hii inaonyesha kwamba kila mmoja wetu ana wajibu wa kujua, na aliyetangulia kujua mwanzo amfundishe mwenziwe. Najua bado hujanielewa. Hivyo wajua katika kujua kitu kuwa ni nusu ya mafanikio yako. Ni usemi wa kitaalamu uliosema kulijua tatizo ndiyo nusu ya utatuzi wake. Unaweza kuwa na tatizo katika kazi zako, familia yako, riziki zako, au hata katika mwili wako, na ikawa hujui ipi haswa suluhisho lake au nani umwende akusaidie utatuzi wake. Haya sasa imepatikana na amepatikana. Twende kwa pamoja nami kwa matatizo ulionayo, kama vile mkono wa Idi ambao ni nguvu za kiume, kuwahi kufika haraka kileleni au kuchelewa zaidi au hata kushindwa kabisa kufika, upungufu wa mbegu za uzazi kwa mwanamume, prostate au tenzi dume, kusinyaa kwa mkono wa Idi na kuwa mdogo zaidi, kuvimba au kupata maumivu makali katika korodani, uzazi kwa akina mama, kukosa ada ya mwezi kwa akina mama au kupata mfululizo, kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, ukavu uliopitiliza au kutokwa na maji yanayokera ukeni wakati wa tendo la ndoa, fungus za mapajani au sehemu za siri, kutokwa na maji maji ya njano au uchafu kwenye sehemu za siri, uvimbe katika mirija ya uzazi au fuko la uzazi, PID, kansa ya shingo ya uzazi, matatizo ya gesi, maradhi ya pumu, maumivu ya tumbo ya ada, zingizi, chango la kina mama, bawasili, muwasho, maumivu ya mgongo, kiuno, kupotea kwa nuru ya macho, kifua, matatizo ya kutosikia, kutembewa na vitu mwilini, ganzi mwilini, mwili kuwaka moto, kuparalyze, sukari, presha, kutopata choo, matatizo ya ngozi, pamoja na matatizo yanayosababishwa na uchawi na mashetani, mapepo na kadhalika. Nyote mnakaribishwa kupata huduma bora. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini.
دعا الإنسان لحياة أكثر إيمانا ورضا وأمان.
Naam, habari yako ndugu yangu?
Salama, vipi hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi nakuona makaratasi? Vipi umefanikiwa kupata kazi ndugu yangu?
Fanikiwa shehe wangu.
Naam.
Nafanikiwaje mimi mtu mwenye gundu kama hili?
Ndugu yangu.
Yani ni mtihani. Hauwezi amini haya makaratasi natembea nayo tu. Ni kama bosheni. Unavyojua mimi nimesoma sana na unavyoona na vyeti hivi. Na CV mzuri tu kila kampuni ninaoenda ndugu yangu nina gundu. Yani nafika pale nawakuta watu ambao nimewazidi mimi kielimu, ki-CV kila aina, lakini hauwezi amini ndugu yangu sipati kazi. Yani kuna wakati mpaka nakaa nawaza nifanye nini?
Ndugu yangu pole sana. Lakini mbona suluhisho lipo?
Suluhisho?
Suluhisho lipo. Nenda Baharul Maarifa. Iko Mbagala, Chalambe, maeneo ya Foma.
Wewe umeijuaje?
Ndugu yangu nilikuwa na matatizo makubwa zaidi ya kwako. Mimi ni matatizo makubwa, lakini nilipofika Baharul Maarifa nikakutana na mashehe, nikawaelezea shida zangu nilizokuwa nazo, wakaniweka chini, wakanipigisha dua ndani ya siku 3 ndugu yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yangu sasa hivi yako vizuri. Kitu gani ninachokigusa kisiende? Nachokushauri ndugu yangu, nenda Baharul Maarifa, nenda katatue shida zako zote ulizokuwa nazo.
Labda kuna mfumo gani labda wa kuingia? Kuna gharama? Mimi kama unavyojua na yani natembea navyo tu hivi vitu, sina hela.
Ndugu yangu, wewe fika kwanza Baharul Maarifa, zungumza nao. Pindi utapoweza kuzungumza nao, au ndo wataweza kukupa mlolongo mzima wa matatizo yako, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, pale ndio suluhu la matatizo yako. Fika mapema Baharul Maarifa.
Kwa hiyo kwa matatizo yangu mimi naweza nikafaulu.
Hakika ndugu yangu, mimi matatizo niliokuwa nayo nimefanikiwa. Sembusera kwako ndugu yangu. Fika mapema Baharul Maarifa.
Sasa hivi huyu mguu unaouona, haya makaratasi natupa naenda Baharul
Ndugu yangu, nenda mapema ili upate ufumbuzi wa matatizo yako.
Shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani ndugu yangu. Basi wahi mapema ndugu yangu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu, bila shaka ambao mnatufuatilia katika kipindi chako hiki kilichokuwa bora kabisa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tunakuletea kipindi kilicho bora kabisa, na bila shaka tunakwenda kukuletea mjumuiko wa mafuta ya aina 7 ambayo yaliyotajwa ndani ya Qur'ani, ambayo ni mujarabu sana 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 katika kuondosha machawi yaliyokudhuru, kuondosha maradhi Aina mbalimbali, lakini kadhalika kukufanya wewe kuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, bila shaka lau kama utataka kuwasiliana nasi tutafute kwa namba 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73. Bila shaka wasiliana nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ufike ofisini kwetu haraka Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ili kujipatia huduma iliyokuwa bora na mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo nitawaletea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala mjumuiko wa mafuta imara zaidi katika kuondosha athari na mashakili ya kishaitan. Kuna watu wamedhuriwa na mashaitan, kuna watu wamedhuriwa sana na uchawi, kuna watu wamedhuriwa sana na mambo ya aina kadha wa kadha na maradhi ambayo bila shaka duru za kimaarifa ya kidaktari wamejitahidi sana, lakini bado mambo yamekuwa ni magumu katika hali ya aina kadha. Sasa ewe ndugu yangu ambaye unatusikiliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fahamu kuna mjumuiko wa mafuta ya mimea ya aina saba iliyotajwa ndani ya Qur'ani. Mimea hiyo ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili yako, na bila shaka kwa mujibu wa mwanachuoni Ibnul Qayyim, na mkubwa huyu anasema shurbatu zaiti nabati la tuadu laha shurba. Siku zote, kwa maana mtu yoyote atakayepata fursa ya kutumia mafuta haya yaliyojumuishwa kutokana na mimea ya aina saba, wallahi katika atachoona miongoni mwa maajabu na miujiza hajawahi kuona toka dunia imeumbwa, toka ameanza kutumia aina mbalimbali za dawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bwana mkubwa huyu anasema la ya'rif fawaida nabati illa man jarrabahu, hawezi kufahamu vema faida ya mafuta haya katika kumuondoshea mtu madhara ya aina mbalimbali isipokuwa yule ambaye aliyochukua juhudi za maksudi kabisa, akakusudia kwa hari na mali, lakini kadhalika akakusudia kwa hamasa ya hali ya juu kuweza kuyatumia mafuta haya kwa utaratibu uliokuwa bora. Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kumnusuru dhidi ya mashakili ya aina kadha. Walahu khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljanni asarimi, na mafuta haya yana pawa na nguvu ya hali ya aina yake katika hali ambayo ya kuunguza mashaitani na majini walio katika miili ya binadamu, na hata wale ambao wanaoanguka na kuzimia zimia, na hata wale ambao walio paralyze, na hata wale ambao wana pressure kupita kiasi. Basi mafuta haya ni mujarabu sana. Laha khasiyatun wa qawiyatun wa shadidatun ala janni asarimi. Mafuta haya bila shaka yana pawa ya ajabu, yana nguvu ya ajabu na utendaji wa maajabu unaoshtua katika kuondosha athari na mashakili ya kishetani, mashakili ya kijini na mashakili ya kichawi biidhnillah. Wa suhbil ashari min alabdan. Lakini kadhalika mafuta haya miongoni mwa pawa na nguvu yake ni kuvunja vunja, kutegua tegua madhara ya uchawi ulio katika miili ya binadamu, wa tandhifiha, na hata kuisafisha miili ya binadamu kutokana na aina mbalimbali za machawi yanayoisibu miili hiyo, na hivyo kusababisha wanadamu kutofanikiwa katika wanayoyaendea, na hivyo kusababisha wanadamu kuwa na maradhi ya aina kadha wa kadha katika hali ya aina kadha. Jitahidi sana ewe ndugu yangu uyapate mafuta haya yanaitwa zaitun nabat, mjumuiko wa mafuta yaliyotokana na mimea ya aina saba iliyotajwa ndani ya Qur'an, Mafuta ambayo yana pawa, yana nguvu, yana utendaji wa ajabu. Bila shaka utasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini wataadilu mizaji almarid, lakini kadhalika upangilia utaratibu wa mgonjwa baada an saitara alaihi aljin, baada ya kuwa mtu ameshambuliwa sana mashetani mahaba, anaota mandoto, anafanya matendo ya ndoa, lakini anaota mandoto anakimbizwa, anaota mandoto anapaa, anaota mandoto anafukiwa au anakutana na al-amwat, na wale watu waliokufa. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lau kama utapata fursa biidhnillah ya kutumia mjumuiko wa mafuta haya yanayoitwa Zaitun Nabat, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni mujarabu sana katika kuondosha mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wantashara sihru fil abdan, na hata kwa wale ambao machawi tayari amekushaathiri na ametawanyika katika miili yao. Wapo baadhi ya watu wana kila aina ya maradhi. Kuna baadhi ya watu macho yao yameondoka kwa sababu ya machawi. Basi mafuta haya yana pawa ya ajabu katika kuondosha uchawi uliokwenda kuleta athari katika macho ya wanadamu. Kuna baadhi ya watu vifua vinabana, aribu inafanana na pumu. Bila shaka lau kama utapata fursa ya kutumia mafuta haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah huenda kuondosha mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na washta'alat almaidatu binniran, na hata wale ambao matumbo yanawaka moto, yanauma sana, miguu inawaka moto, waltihabi asabil qulun, na hata kuwa na mashaka ya hapa na pale katika mazingira kama haya, lau kama utapata fursa ewe ndugu yangu ya kutumia Zaitun Nabat biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuondoshea mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Unapata wapi Zaitun Nabat? Bila shaka utaipata Mbagala, Charambe, maeneo ya Foma. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73. Tutafute sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kujipatia Zaitun Nabat, ambayo mafuta haya ni very power, yana nguvu ya ajabu, yana utendaji wa hali ya aina kadha katika kuvunja vunja, kutengua tegua na kutegua madhara ya uchawi ambao unaweza kuleta madhara, ukaleta maradhi, ambao uchawi unaweza kuleta mashaka, ukaleta mizozo baina ya wanafamilia, ambao uchawi unaweza ukaleta madhara, ukaleta mizozo baina ya watu ambao bila shaka wana muafaka ambao ulikuwa mzuri katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ewe ndugu yangu, ni namna gani anavyoandaliwa Zaitun Nabat, mafuta haya ambayo ni makali sana katika kumaliza matatizo ya kichawi na yenye pawa na nguvu ya ajabu katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwanza mafuta haya huandaliwa katika mimea ya aina saba, ukiwepo aina ya mmea unaoitwa atin, ukiwepo aina ya mmea unaitwa zaitun, ukiwepo aina ya mmea unaitwa ruman, ukiwepo aina ya mmea unaoitwa yaktin, lakini ukiwepo aina ya mmea ambao bila shaka unaitwa albitikh. Hii ni baadhi ya mimea ambayo ya aina saba iliyotengeneza aina ya mafuta yanaitwa Zaitun Nabat, ambayo ni mujarabu sana kumaliza kabisa matatizo ya kichawi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyaandaa mafuta haya huwekwa katika chombo kilichokuwa safi kabisa, alafu husomewa mafuta haya kwa dua maalum ili kutia nguvu zaidi katika kumaliza masala ya uchawi pamoja na masala ya kijini na kishaitan. Wewe ambaye unasumbuliwa sana na wachawi, iwe usiku au mchana, iwe katika mwili wako au kazi zako, iwe katika sehemu yako ya biashara au katika familia yako, haraka sana jitahidi sana upate Zaitun Nabat Bila shaka utakwenda kuwa imara, utakwenda kuwa vizuri, utaondokewa na mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Husomwa Ayatul Kursi katika mjumuiko huu, lakini kadhalika husomwa muawidhat, kwa maana qul a'udhu birabbil falaqi na qul a'udhu birabbin nas, husomewa vizuri kabisa katika utaratibu wake. Alafu kisha baada ya hapo husomewa dua hii, Allahumma rabban nas adhhibil ba'sa, mpaka mwisho wa dua hii. Alafu kisha usemwa Allahumma shfini min kulli sihrin wa massin wa hasi wa hasadin wa min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma. Bila shaka usemwa, ewe Mwenyezi Mungu naishfini ya Rabbi, niponye min kulli sihrin, kutokana na kila aina ya chawi ambazo zinazokuja usiku au zile zinazokuja mchana, chawi ambazo zinaharibu viungo, chawi ambazo zinazoondosha afya. Ya Rabbi nunusuru na uniponye, wa masin wa hasadi, na hata hasadi za bin adam, wa min kulli shaitanin wa hamma, na kutokana na kila aina ya shaitani mwenye kuleta madhara katika afya na maisha ya bin adam, wa min kulli ainin lamma, lakini kadhalika na kutokana na kila ya macho mabaya yanayotutazama kwa jicho baya. Iwapo kama utapata fursa ya kutumia mafuta haya ambayo ni mjumuiko wa mimea saba iliyotajwa ndani ya Qur'an, mafuta yenye pawa, yenye nguvu ya ajabu, yenye utendaji wa ajabu katika kuondosha madhara ya kishaitani pamoja na uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Upo mkasa mzito ambao uliojiri katika ardhi ya Kigogo kupitia katika mafuta haya. Kuna ndugu yetu mmoja, yeye alikuwa anaumwa sana sana sana, yani mwili wake ulikuwa unakosa nguvu, na ikafikia wakati akapoteza sehemu za viungo vyake, akaparalyze, mwili ukapoteza mwelekeo, akawa ameparalyze upande wa kulia, mkono na mguu, jicho pia nalo likawa limekwenda, lakini kadhalika mdomo ukawa umekwenda upande. Katika lugha zetu za kimaarifa tunaita alluqwa katika hali za aina kadha. Wakati akiwa katika mazingira haya, alikwenda katika mahospitali mbalimbali, wakasema huyu ndugu yetu amesibiwa na athari hii kwa sababu tayari mapigo ya moyo yalibadilika. Baada ya kubadilika, presha ikawa juu, baada ya presha kuwa juu ikaleta athari, na hivyo pakafanyika kitu kinachoitwa infijaru sharayin, mishipa ikapasuka inayopeleka damu katika ubongo, na hapa pakatokea na kitu kinachoitwa shalalu riashi, ikampelekea huyu bwana akawa ameparalyze katika hali za aina kadha. Huyu alipelekwa katika hospitali mbalimbali tena kubwa na zenye maarifa makubwa, zenye madaktari wakubwa, wakajitahidi kwa namna walivyofanya, lakini ikawa nafuu haijapatikana, hali ikawa inaendelea kuwa duni na hali ikawa inaendelea kuwa mbaya katika hali ya aina moja au nyingine.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima. Baada ya hapo, baada ya kusikia kipindi chetu hiki, wakapiga simu na haraka bila kuchelewa wakahudhuria katika ofisi yetu inayopatikana Mbagala Charambe, maeneo ya Foma. Baada ya sisi kumuona tu yule mgonjwa, tukabaini ya kwamba hii shalal, kwa maana huku paralyze kwake si kwa kawaida, kunatokana na athari iliyotokana na aina ya uchawi hatari unaoitwa nafith, ambao uchawi huu ukija ukimvaa mwanadamu mara kadhaa unaingia kupitia katika utosi wake na unakwenda moja kwa moja katika nyayo, alafu unapanda ule uchawi unakuja katika sehemu ya moyo au ini la huyu mwanadamu, alafu unabadili mfumo wa mapigo ya moyo, na hali hii itampelekea mwanadamu kupatwa na maradhi ya shalalu riashi, kwa maana kuparalyze, kupooza katika hali za viungo vyake katika mazingira kama haya. Basi baada ya sisi kumuona katika hali ya namna ile na Kumfasiri ya kwamba huyu amepigwa na stroke isiyo ya kawaida. Tukawashauri, fanyeni mtakavyofanya, pambaneni mtakavyopambana, jitafuteni mtakavyojitafuta, hakikisheni mnapata dozi ya dawa hii mujarabu inayoitwa mafuta ya mimea ya aina saba inayoitwa Zaitun Nabati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi walipambana wakapata kilichohitajika, na bila shaka wakapata grade 1 ya Zaitun Nabat, na kisha baadaye wakaenda kwenda kuitumia. Subhanallah, maajabu yalijiri kwa baada ya matumizi ya dawa hii Zaitun Nabat, maajabu yaliyojitokeza. Yule bwana baada ya kuanza kutumia Zaitun Nabat kwa utaratibu huu ambao bila shaka nitakwenda kuueleza kwa uchache sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo aloliona siku ambapo ameanza kutumia, anasema ulipofika usiku, mara ghafla aliona kimvuli kinatoka katika mwili wake kinachofanana sana na namna alivyo yeye, na kikapaa hicho kimvuli mpaka katika sehemu ya dari ya nyumba yake, alafu kikatoweka kile kimvuli. Baada ya kutoweka kile kimvuli, akatokwa sana na jasho. Baada ya kutokwa na jasho, ghafla akasikia mwili unatawala, unajaa nguvu, nguvu inarejea katika mwili wake. Ghafla mgonjwa yule akainuka, akakaa kitandani kwake. Muuguzi wake anakuja anamkuta amekaa kitandani, anashangaa, umewezaje kukaa? Anasema, anamhadithia, wakati nimetumia tu dawa, baada ya kutumia nimeona kuna kimvuli, kimvuli ambacho kinafanana sana na mimi, kimetoka katika mwili wangu, kimepita juu katika dari ya nyumba na kimeondoka kile kimvuli. Ghafla nimeona mwili wangu umepata nguvu, na ghafla naona mkono wangu na mguu wangu vinafanya kazi katika hali ya aina kadhaa. Basi bila shaka pale pale ndugu zetu hawa wakatupigia simu wakasema tumeona maajabu. Tukawaambia hayo ni madogo, subirini mtaona makubwa kupitia katika mjumuiko wa mafuta haya ya mimea ya aina saba iliyotajwa ndani ya Qur'an. Basi siku ya pili akatumia tena, siku ya tatu akatumia tena, siku ya nne, katika maajabu mazito ambayo pia alijitokeza siku ya nne baada ya matumizi ya Zaitun Nabat, katika mambo mazito ambayo yaliyojitokeza, yule bwana alisikia ghithian. Ghithian maana yake ni kichefuchefu. Ghafla akatapika, lakini wakati anatapika, kwa mujibu wa namna alivyotuhadithi, anasema alitapika ni kiumbe chenye mfano wa nyoka, tena mwenye urefu wa kiasi cha mkono, lakini nyoka huyo mwenye upana wa kiasi cha kidole, lakini ametapika vikiwa vipande vipande na vyenye rangi nyeusi sana, na cha ajabu vile vipande vinacheza cheza, kwa maana vina uhai katika mazingira kama haya. Baada ya matukio yale kujitokeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah akafanya muujiza. Mpaka hivi tunavyoongea ndugu yetu ni mzima kabisa, na mpaka hivi tunavyoongea yuko safi kabisa biidhnillah, kupitia katika dawa yako bora hii ya Zaitun Nabat ambayo ni mujarabu na ni kiboko hatari sana dhidi ya mashakili ya kishetani pamoja na uchawi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utaipata wapi Zaitun Nabat? Bila shaka utaipata Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ofisini kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Iwapo utahitaji mawasiliano yetu, tupigie kwa namba 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73. Tupigie sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ufike Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ili uweze kujipatia Zaitun Nabat kwa ajili ya kumaliza mashakili yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwenye maradhi mazito mazito, fanya haraka. Zaitun Nabat ni mkombozi imara anayekusimamia vema, lakini kadhalika ndiyo mpambanaji imara atakayekupambania vema. Zaitun Nabat ndiyo mpiganaji imara atakayekupigania vema katika kurejesha afya yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini matumizi ya Zaitun Nabat? Inatumiwa katika hali ifuatayo.
Moja, wiki ya kwanza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tashrab min hadha zaiti rubu finjan. Wiki ya mwanzo utatumia baada ya kuwa umepata chai ya asubuhi, utatumia mafuta haya robo ya kipimo cha kikombe cha kahawa baada al-iftar. Hii ni baada ya chai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wa rubu finjani baada al-ghada, na kadhalika utatumia robo ya kikombe cha kahawa baada ya chakula cha mchana, lakini kadhalika wa nisfu finjani baada al-isha, lakini na nusu ya kipimo cha kikombe cha kahawa baada ya chakula cha usiku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii itatumika kwa utaratibu huu ndani ya wiki ya mwanzo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wiki ya pili, bila shaka wiki ya pili utatumia tashrab min hadha zait, utatumia mafuta mjumuiko wa mimea hii ya aina saba, rubu finjan, utatumia robo ya kikombe cha kahawa baada al-iftar, baada ya kunywa chai, wa rubu finjani baada al-ghada, na robo ya kikombe cha kahawa baada ya kula chakula cha mchana, wa finjanun kamilun baada al-asha, na kikombe kizima cha kahawa baada ya chakula cha usiku biidhnillah. Hapa tunatengeneza bomu mujarrab kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala la kwenda kumaliza mashakili haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa kuna al-aghrad, kuna viashiria vya kuondokewa na madhara haya vinaweza kutokea. Mmoja, sudaun, wakati unapotumia mjumuiko wa mimea hii ya aina saba iliyosomewa visomo vikali vyenye kuua madhara ya uchawi na mashaitan, bila shaka utasikia kama kichwa kinauma, na hii ni ishara ya kwamba zaitun nabati inatembea mwilini, inakamata machawi mahala yalipokaa, inayateketeza. Si ajabu kusikia kama kichwa kinauma wakati unapotumia zaitun nabati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakati unapotumia zaitun nabat, wakati inatembea katika mwili mzima na kusaka wapi alipo machawi, wapi alipojikita shetani mahaba, wapi alipojikita shetani subiani, wapi alipojikita shetani wa kichawi katika mwili wako, huenda pale na mahala hapo na kukamata zile sehemu zote, ndipo utaona maumivu katika baadhi ya sehemu za mwili, au harqani fi batni, au kusikia tumbo linawaka moto. Ndivyo namna inavyofanya kukamata kamata machawi na madhara yaliyo ndani ya mwili wako, chefuchefu, walkhumul, na mwili kuchoka sana kupita maelezo, waduha, na hata wakati mwingine ukasikia kizunguzungu, wa baadha al-a'rad al-ukhra, na baadhi ya viashiria vingine vingi ambavyo vinaweza kujitokeza kutokana na aina ya uchawi uliokusibu katika hali ya aina moja au nyingine. Lau kama utapata fursa hii ya kutumia zaitun nabat, nawe bila shaka utaona kwa macho yako namna uchawi unavyoondoka katika mwili wako, na unauacha mwili wako ukiwa na afya, unauacha mwili wako ukiwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maelezo machache kati ya mengi ambayo yanayofanywa na aina ya mimea, mafuta haya ya mimea ya aina saba iitwayo zaitun nabat, ambayo imetajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73. Tupigie kwa namba hizo biidhnillah, na ufike haraka ofisini kwetu, usisubiri kesho. Tatizo linapokuwa dogo ndipo vizuri zaidi kuweza kulitatua. Usisubiri kesho, kwa sababu kila siku zinavyokwenda basi ndipo uzidi kukita mizizi tatizo lako katika hali ya aina kadha. Chukua hatua mara moja ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu.
Wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zangu ambao bila shaka mnatufuatilia kwa kina biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndugu zetu ambao walipata fursa ya kufika ofisini kwetu na wakajipatia dozi rasmi ya mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na wao wakaenda kuutumia mkono wa Idi, basi matokeo makubwa na matokeo mazuri yamekwenda kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mkono wa Idi namaanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha, ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha, ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima. Yupo ndugu yangu ambaye bila shaka ndugu yangu huyu yeye anasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba ilimtokea katika hali alipokuwa yupo na mkewe, ghafla umeme ukakatika, kwa maana akashindwa kuliendea vyema tendo la ndoa, na baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo ikawa ndiyo hali inayojirejea yauman baada yaumin, siku baada ya siku, ikawa tendo linakuwa gumu, tendo la kubabaisha, haliendei vizuri. Baada ya kusikia kuna mkono wa Idi Mbagala Foma, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yule bwana hakujiuliza, alichukua juhudi za maksudi, akafika ofisini kwetu, akapata mkono wa Idi, akaenda kuutumia. Basi siku ambapo ameutumia, asubuhi yake anapiga simu, anasema nashukuru sana, nafurahi sana, usiku wa jana kwangu umekuwa kama lailatu zafaf, yani kama usiku wa harusi, ya tena harusi iliyokuwa mbichi na mpya. Nimeperform vizuri sana na mke wangu kafurahia vizuri sana na mambo yamekwenda vizuri sana, na sisi tunasema alhamdulillah. Huo ndio mkono wa Idi, na bila shaka mkono wa Idi huwa haumwachi mtu, bali humtekelezea yale anayoyataraji na kuyatamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, bila shaka biidhnillah yupo mama yetu au dada yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambaye naye baada ya kusikia mkono wa Idi ina nafasi nzuri ya kutengeneza viungo vya uzazi kwa kina mama, lakini kuwafanya kuwa na hari na hamasa na ladha na kutamani waume zao, ili ndoa zibaki kuwa imara na ndoa zibaki kuwa na upendo, ndoa zibaki kuwa na furaha, ndoa zibaki kuwa na faraja. Basi naye akaona sina haja ya kuchelewa chelewa, akafika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, naye akajipatia mkono wa Idi. Miongoni mwa maelezo ambayo aliotueleza ni kwamba yeye amekuwa ni mtu ambaye amewahi kupata watoto wawili. Baada ya kuwa amepata watoto wawili, yule mtoto wa pili baada tu ya kumzaa, basi ile hisia akawa zimepotea, zikawa hazipatikani. Akitaka kushiriki na mme wake na kuwa tabu, shida, kwa sababu hana raha, hana furaha katika mazingira kama haya. Hii ikampelekea akaja akatoa maelezo yake na akasema pia anatamani pia kupata mtoto wa tatu, kwa sababu sasa ni mwaka wa 8 toka nimepata mtoto huyu Wa pili, na mimi natamani kupata mtoto mwingine wa tatu katika hali ya aina moja au nyingine. Baada ya kuwa katika mazingira kama haya, tukamwambia jitahidi upate dozi kamili ya mkono wa Idi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi akajitahidi akapata dozi kamili ya mkono wa Idi, naye akaenda kutumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni wiki ya 4 toka ametumia mkono wa Idi kwa hurma na utukufu wake Allah. Anatupigia simu anasema, na enjoy sana ninapokuwa na mume wangu katika jambo lile, lakini cha ajabu zaidi na kinachoshangaza zaidi na kufurahisha zaidi, hivi sasa tayari amenasa ujauzito na mambo yanakwenda vizuri, anataraji kupatikana kwa mtoto wa tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Unasubiri nini wewe ndugu yangu ambaye unatusikiliza? Fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73. Tupigie sasa, kisha ufike ofisini kwetu Mbagala Charambe, maeneo ya Foma biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, hata wewe ambaye unasumbuliwa sana na masala mazima ya kupata kazi, kazi kwako imekuwa ni tabu sana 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 sana, na hata wewe ambaye unataka kupandishwa cheo kazini, lakini kadhalika na kuondoa nuksi na mikosi na mabalaa ya kila namna yanayokufanya wewe kutofanikiwa katika hali ya aina moja au nyingine, fika ofisini kwetu Mbagala Charambe, utapata dawa mujarrab inayoitwa Al-Ankisi. Al-Ankis hii ni dawa maalum kwa ajili ya kuoga na kujifusha. Hii ni dawa mujarrab sana kwa ajili ya kupandisha nyota. Ni dawa mujarrab sana kwa ajili ya kumfanya mtu kuwa na mvuto katika jamii yake, lakini ni dawa mujarrab sana kwa ajili ya kuondosha mikosi, kuondosha nuksi, kuondosha mabalaa, na hivyo wewe kuwa ni mtu ambaye katika kazi zako kuwa ni zenye kufanikiwa, katika mambo yako kuwa ni yenye kukaa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fika Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, ujipatie dawa yako inayoitwa Al-Ankis biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, habari yako ndugu yangu?
Salama, vipi hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi nakuona makaratasi? Vipi umefanikiwa kupata kazi ndugu yangu?
Fanikiwa shehe wangu.
Naam.
Nafanikiwaje mimi mtu mwenye gundu kama hili?
Ndugu yangu.
Yani ni mtihani. Hauwezi amini, haya makaratasi natembea nayo tu. Ni kama bosheni. Unavyojua mimi nimesoma sana na unavyoona na vyeti hivi. Na CV mzuri tu, kila kampuni ninaoenda ndugu yangu nina gundu. Yani nafika pale nawakuta watu ambao nimewazidi mimi kielimu, ki-CV kila aina, lakini hauwezi amini ndugu yangu sipati kazi. Yani kuna wakati mpaka nakaa nawaza nifanye nini?
Ndugu yangu pole sana. Lakini mbona suluhisho lipo?
Suluhisho?
Suluhisho lipo. Nenda Baharul Maarifa. Iko Mbagala Charambe, maeneo ya Foma.
Wewe umeijuaje?
Ndugu yangu, nilikuwa na matatizo makubwa zaidi ya kwako. Mimi ni matatizo makubwa, lakini nilipofika Baharul Maarifa nikakutana na mashehe, nikawaelezea shida zangu nilizokuwa nazo, wakaniweka chini, wakanipigisha dua ndani ya siku 3 ndugu yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yangu sasa hivi yako vizuri. Kitu gani ninachokigusa kisiende? Nachokushauri ndugu yangu, nenda Baharul Maarifa, nenda katatue shida zako zote ulizokuwa nazo.
Labda kuna mfumo gani labda wa kuingia? Kuna gharama? Mimi kama unavyojua na yani natembea navyo tu hivi vitu, sina hela.
Ndugu yangu, wewe fika kwanza Baharul Maarifa, zungumza nao. Pindi utapoweza kuzungumza nao, au ndo wataweza kukupa mlolongo mzima wa matatizo yako, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, pale ndio suluhu la matatizo yako. Fika mapema Baharul Maarifa.
Kwa hiyo kwa matatizo yangu mimi naweza nikafaulu.
Hakika ndugu yangu, ni mimi matatizo niliokuwa nayo nimefanikiwa, sembusera kwako ndugu yangu. Fika mapema Baharul Maarifa.
Sasa hivi huyu mguu unaouona, haya makaratasi natupa, naenda Baharul
Ndugu yangu, nenda mapema ili upate ufumbuzi wa matatizo yako.
Shukrani sana ndugu yangu.
Shukrani ndugu yangu. Basi wahi mapema ndugu yangu.
Ndugu zangu, bila shaka tufahamu kuna wale ambao pia wamesumbuliwa kutokana na mashakili ya macho yao. Macho yamekuwa na shida, yanaona giza, macho yanaona maruerue, macho yanaona rangi za kila aina, lakini kadhalika macho yamepoteza nuru, yamepoteza uoni, macho yanawasha, macho yanauma, macho yanatoa machozi, presha ya macho, trakoma, glukoma na mfano wa hayo, asududul buuri, pia katika mashakili kama hayo, basi tunakwambia fika haraka Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, utajipatia dawa yako mujarab kabisa inayoitwa Arramad kwa ajili ya kusuluhu mashakili ya macho yako biidhnillah. Macho ni jauhari ghali, ni madini ghali sana. Tunasema wal ainu bisuratin mubsita hiya kalkurati saghira, na jicho kwa namna lilivyo ni kama jinsi unavyoona mpira mdogo. Wala tataadda hawali albusa, yani 24 milimitra, na wala haliwezi kuvuka ukubwa wa jicho takriban milimita 24. Wala hatabaqatun kharijia, na jicho kwa namna alivyoliumba Allah subhanahu wa ta'ala lina tabaka za nje ambayo inaita alqarniyatu sulb, yani tabaka ya karnia ambayo ni ngumu hii. Wa ukhra dakhilia hasasiyatu shabakia, na kuna tabaka nyingine ambayo inaitwa tabaka ya ndani. Hii tabaka ni miongoni mwa tabaka, hii tabaka ya nje inapoona mwangaza basi inachukua ule mwangaza, inavunja vunja ule mwangaza ili usiende ukiwa mkali katika sehemu ya shabakia tu ya ndani. Hii inaweza ikaleta madhara na mashakili ya aina kadha. Wewe ambaye macho yako yana matatizo, unaona giza au uoni vizuri, macho yanawasha, machozi yanatoka kwa wingi, macho yamekuwa mekundu, macho yamekuwa meupe, uoni wako unapungua siku baada ya siku, presha ya macho na mfano hayo, fika Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, utajipatia dawa yako bora kabisa inaitwa Arramad, ambayo ni mujarrab kwa ajili ya mashakili ya aina kadha. Huduma zetu zinafanyika kila siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 11 jioni, kila siku kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 11 jioni. Fika kwa ajili ya huduma iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pia tuna kitengo maalum kwa ajili ya dua kwa watu wenye shida na mitihani ya aina mbalimbali, na hata kuwatembelea wagonjwa majumbani kwao, hasa wale ambao wagonjwa wasioweza kufika ofisini kwetu. Wasiliana nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukupe utaratibu. Timu nzima ya Bahrul Maarifa kutoka Mbagala Charambe, maeneo ya Foma, itafika nyumbani kwako, itamtazama mgonjwa wako, na baada ya kumtazama itashauri nini kifanyike biidhnillah ili kusuluhu na kumnusuru dhidi ya mashakili ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba zifuatazo: 0747 87 99 38. Narudia 0747 87 99 38 au 0656 44 30 73. Narudia 0656 44 30 73. Insha Allah tukutane Mbagala Charambe. Njoo sasa, usichelewe, fanya haraka biidhnillah. Allah atajalia kila la khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mkono wa Idi, na maanisha mkono wa Idi. Si unajua kinapo katika kichwa hulilii nywele? Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
We mwanamume ambaye unataka kuwa imara zaidi ya simba, ina utendaji wa ajabu katika kufanya kuwa imara, kurudi kuwa imara zaidi.
Uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake.
Wale kina dada ambao hawafurahii tendo la ndoa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya sehemu za siri, hawasikii ladha wala hawatamani kuingia katika tendo la ndoa.
Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi, ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.